Eyo eyo, mambo vipi? Kama kawa kama dawa, sio bwana? Mimi naitwa African Hustler, the chosen one TCO ya boy. Kama ilivyo ada, The Guest 255 ni kuweza kukutanisha au kukuonesha sehemu ambazo wewe binafsi uzifahamu ama uzifahamu zaidi kwa undani kutokana na kwamba sehemu uliopo hujawahi kufika, au sio? Nipo hapa Johari Rotana kwa ajili ya event ya Seed for the Future ambayo imeandaliwa na Huawei. Wadau ni wengi sana. So kuja tukaongea na moja kati ya members ambaye ni active aweze kutueleza shughuli inahusu nini na mambo mengine kibao, au sio? Karibu madam. Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Joha Nasor.
Yohanaso, unaona kuna hii event ya Seed for the Future. Seed for the Future maana yake ni kwamba kitu kama future ni event inahusu nini hasa?
Event inahusu kuhusu, labda niseme kama ni short programs ambazo walikuwa wameandaa Huawei, na sisi pale DIT tuna academy ya Huawei Academy ambayo event yenyewe hasa ilikuwa inahusu na four programs na pamoja na project ambayo project inatusaidia sisi kama wanafunzi kwanza kuchanganua labda akili yako, kuweka active akili yako na katika mambo mbalimbali. For example, kama katika hii event ilikuwa kuna mambo ya 5G, AI na digital power and cloud computing. Haya mambo katika tukitizama katika technology ndio mambo ambayo yana trend sasa hivi. Kwa hiyo this event ilikuwa inahusu mambo hayo, na kama sisi wanafunzi tumefaidika katika kujua how the world unavyoenda.
Watu wengi wanachukulia Huawei ni kampuni labda ya simu, wengi tunafahamu hivyo, lakini kumbe Huawei ina program kama hii Seed for the Future na mengine kibao. Labda ni wageni gani ambao siku ya leo watakuwepo katika event?
Mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Communication, Information and Technology ambaye atakuja hapa na pia na wengine katika kampuni yao ambayo ipo Noble Center.
Basi nimefurahi sana kupiga story na wewe, ngoja nikaingie ndani nikapiga story na baadhi ya wanafunzi, au sio? Nashukuru. Sio, tuko na brother, my brother, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Fresh.
Umefika siku ya leo hapa kwenye event ya Seed for the Future. Ni kitu gani ambacho una expect ama ni kitu gani ambacho umefurahi kukiona siku ya leo?
Nimefurahi kuona arrangement nzuri na mpango wa kuona na kujua teknolojia zaidi.
Yes, basi nashukuru. Bwana, huyu ni mdau mwingine ambaye tunaweza kuzungumza naye, lakini tuone tusogee meza ya tatu hapa, tuone makaka wanasemaje, au sio bwana? Brother, habari zenu?
Salama vipi?
Bro, unaitwa nani?
Naitwa George.
George. George, umekuja kwenye shughuli ya leo ya Seed for the Future, si ndio? Ni kitu gani ambacho una expect kuona katika shughuli ya leo?
Of course kulingana na shughuli yenyewe Seeds for the Future, maana yake nategemea mbegu zaidi kuziona na mategemeo makubwa ya connect na nini na vijana wenzangu, namna gani tunailani, namna gani tunafanya innovation, that's for the future.
Okay, hii shughuli ni kuhusu teknolojia, si ndio? Kwa upande wako nadhani vijana ni kwa asilimia ngapi wanajitahidi kuendana na teknolojia sasa hivi?
Hilo halipingiki. Kwa mtizamo wa kawaida tu unaweza kuona kwamba namna gani mtandao unazidi kushika kasi. Hiyo ndio tunaweza kusema kwamba ni bado tupo tuna innovation bado, lakini kwa masuala ya mitandao na nini, vijana tupo tunashika kasi. Issue ni kwamba namna gani tumetumia nini hiyo mitandao.
Nashukuru sana mwana George. Tuko my brother, mambo vipi?
Fresh.
Uko sawa?
Poa.
Wanakuita nani au unafahamika kwa jina gani?
Michael.
Michael. Yeah. Okay, Michael, leo ni siku ya Seed for the Future event ambayo imeandaliwa na Huawei. Kwa mtazamo wako ama ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria kuhusu Huawei kabla ya kuifahamu au kabla ya kufika hapa?
Huawei ni watu ambao wanahusika na networks, teknolojia ya mitandao, network. So I expected to find something like this, like people's knowledge enough about network innovations, yeah, na vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Teknolojia sasa hivi inakuwa kwa kasi sana. Unadhani kuna madhara ambayo yamejitokeza kwa vijana kuhusu teknolojia? Unaweza kunitajia hata moja?
Yeah, madhara yapo mengi, kuna udukuzi, hacking za kwa network pia ina positive side na negative side. Negative side ndo kama hiyo hacking, watu wanaweza hack taarifa muhimu. Ingine ni matumizi mabaya ya mtandao kwa kuangalia picha zisizofaa, vitu kama hivyo.
Basi nashukuru sana.
Bwana, ni brother Mike, tuko na brother mwingine hapa naona yupo hapa bwana. Brother, habari?
Ah, safi vipi?
Wanakufahamu kwa jina gani?
Naitwa Baso.
Basi. Okay, basi nataka unielezee kwa mtazamo wako, shughuli ya leo ni kitu gani ambacho kijana anatakiwa ajifunze zaidi mbali na mambo ya teknolojia, kitu gani ambacho nadhani kijana anatakiwa ajifunze siku ya leo?
Mbali na teknolojia, japo ndilo jambo kubwa ambalo limetukusanya sisi hapa ni social life. Tunapokuwa na event kama hizi, tofauti na teknolojia, tunakutana na watu mbalimbali, kwa hiyo tunakuwa na social life, tuna interact na watu tofauti tofauti, na pia tunapata kufahamiana na kuna connection sisi kama vijana tunaweza tukazipata kupitia events kama hizi.
Kuna wale vijana ambao hawapendi kuconnect ama kunetwork na watu wengine, si ndio? Kwa upande wako wewe unamshauri apende kuungana na watu wengine, yeye muda wote yuko peke yake, hawezi kufanya networking. Ni kitu gani ambacho unakikosa zaidi?
Sasa hayo sio maisha. Kama tunafahamu, mtaji wa kwanza wa mwanadamu ni watu. Kwa hiyo bila watu maisha yako yatakuwa magumu sana. Kwa hiyo nawashauri vijana wawe na social life, wa interact na watu, kwa sababu huwezi jua atakaye kuinua kwenye maisha yako kesho ni nani. Huwezi ukategemea wazazi wako, ukategemea career yako, lakini hiyo career yako ambayo unaitegemea kwa wakati huo maybe haiwezi kukupeleka popote pasipo na watu. Watu watakunyanyua kupitia iko kipaji au career ulionayo nikufanikishe kwenye maisha. Kwa hiyo nawashauri vijana wa kwenye hizi event kama hivyo wawe wanajitokeza, sio kwa lengo mbaya kama ambavyo mentality ya vijana wengi waga wanao kwamba unapoenda kwenye event kama hizi basi wanakuwa wanafuata labda vyakula na nini. No, lakini event kama hizi vijana wanatakiwa wanakuja wakiwa na positive mind kwamba wanakuja kwa ajili ya kukutana na watu, lakini wanakuja kwa ajili ya kurutubisha career zao.
Nashukuru sana brother. Eh bwana, kama unavyosikia bwana, unapokuja sehemu kama hizi hapa, lengo kubwa ni kuweza kuconnect. Tuna tusogee mbele tuangalie wadau wengine wanasemaje. Lengo kubwa ni kuconnect, lengo kubwa ni kukutana na watu wengine, kwa kufanya network. Kama kijana lazima uhakikishe kwamba unapita baadhi ya sehemu ambazo vijana wenzako wapo, una connect, una link. Unaweza kuwa na kipaji, unaweza kuwa na idea, unaweza kuwa na vitu vingi, lakini sasa kama una network hauwezi kutoboa, au sio bwana? Hii ndio The Guest 255. Lengo letu kuhakikisha kwamba tunafanya network na watu wengine ambao wako katika sehemu mbalimbali. Twende tusogee kidogo hapa kwenye meza nyingine ambao unaona kuna wadau mbalimbali hapa wapo. Tunaweza kupiga nao story mbili tatu. Hello jamani, habari zenu?
Salama.
Habari za kwako?
Nzuri.
Wewe unakuwa jina gani, unatoka chuo gani?
Kwa majina naitwa Sabra Msafiri, natokea DIT.
DIT. Hii event ya leo Seed for the Future, nimeongea na baadhi ya wadau wanasema lengo kubwa ni kuonesha mambo ya teknolojia, lakini pia kama vijana tuna connect, si ndio? So kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho tunadhani kitakufaidisha siku ya leo?
Cha kwanza yani kitanifanya nijue mambo mengi kuhusu technology na pia kitanipa wasaa wa I mean like kujitambulisha kwa watu wakubwa ambao watanisaidia, yani like they act as a source of opportunities.
Yeah. Basi nashukuru sana sister, habari?
Salama, salama.
Uko njema? Okay, unapokuja kwenye event kama hizi hapa, maana wewe ni social network, yani unapenda ku network na watu wengine, si ndio?
Yes.
Ni jambo gani ambacho unamshauri kijana ambaye yeye yuko tu kivyake vyake, hawezi kufanya network na watu wengine, shughuli kama hizi hapa haji, unamshauri kitu gani?
Ningemshauri kuwa awe anahudhuria kwa sababu tunajifunza mambo mengi kupitia hizi events, tunakutana na watu tofauti tofauti na pia tunapata exposure kutokana na events kama hizi.
Ndio.
So yeah.
Okay, sasa ulipata taarifa kuja kwenye event ya leo, ni picha gani ambayo ulikuwa nayo kwamba bwana, nikifika sehemu fulani nitakuta kitu hiki na hiki na hiki, na bado shughuli haijaanza?
Yes.
Kuna maana zile expectation bado zipo, si ndio?
Yeah.
Hebu niambie ni expectation gani ambazo ulikuwa nazo?
Oh, wow. Nilikuwa nategemea nikutane na wenzangu wengi, nilikuwa nategemea nikutane na watu wengine tofauti tofauti, na pia nilikuwa nimejipanga kwa ajili ya kujifunza zaidi.
Basi nashukuru sana. Tuko na my brother, my brother, mambo vipi?
Ah, poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani? Unatoka chuo gani?
Ah, naitwa Robson, natokea DIT.
Unatoka DIT. DIT ni chuo cha teknolojia. Wewe unasoma kozi gani hasa?
Ah, mimi nasoma computer engineer.
Computer engineering. Na hii ni shughuli ambayo nadhani inaendana na computer engineering, si ndio? So nataka uniambie wewe, teknolojia sasa hivi ya kompyuta ni kitu gani ambacho nadhani watu wanashindwa kukifahamu kuhusu mambo ya kompyuta, ama ni jambo gani la msingi ambalo mtu labda anataka kusoma mambo ya kompyuta alizingatie, ni vitu kama hivi?
I think kitu ambacho mtu anabidi azingatie akiwa anataka kusoma computer engineering ni kwamba awe ana good network ya watu ambao wanaendana kama yeye, either wawe watu ambao wanahusika sana na tech au wanasoma computer engineering, computer science au course kama hizo.
Event ya leo imeandaliwa na Huawei, si ndio? Wewe binafsi ulikuwa unaifahamu Huawei kwa lengo gani?
Huawei mimi nilikuwa najua kama technology company, networking company Yeah, naijua kwenye sphere hizo mbili.
Basi nashukuru brother. Bwana, kama ilivyo ada, au sio? The Guest 255 tunakutanisha na wachache ambao wamehudhuria siku ya leo. Unaweza kaonyesha kidogo waone kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi, na event bado haijaanza, au sio? Mida fulani hivi event itaanza na tutajua vitu gani ambavyo vinaendelea. Mimi naitwa African Hustle, the Chosen One, TCO ya boy. Endelea kuwa nasi na endelea kusubscribe channel The Guest 255 ili uweze kuenjoy. Asante.